Ndugu yangu, utakapofikiwa na jioni, utakapofikiwa na asubuhi, ushalala salama kucha, asubuhi ukaamka, basi usiitegemee jioni kuwa itamalizika, we bado upo, kwa sababu lini unaondoka hapa we hujui. Wakati wowote wewe uko njiani unaweza ukaondoka tu. Kwa hiyo uwe ni mtu uliyejiandaa, ukae katika hali ya tahadhari. Wakati wote safari ikifika, wewe unaondoka, ushapewa boarding pass. Ndege ikija hapo ushaambiwa airport, uko airport hapa. Ndege ikija una bodi, unaenda zako. Kwa hiyo alikuwa Ibn Umar baada ya kupewa maneno hayo, ya ghulamu, ewe kijana, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa hapa duniani kama vile mgeni. Mtu ugenini hafanyi mambo ya ajabu ajabu akahisi kama kwao, atawaudhi wenyeji wa kule na wamfukuzilie mbali, na halafu mali zake wamnyang'anye, kama mlivyosikia kesi katika nchi mbalimbali za Ulaya, Ufaransa, Ujerumani, mpaka hapo bondeni Afrika ya Kusini. Wenyeji wanakasirishwa sana na maisha ya wageni, wanakuja kutoka nchi mbalimbali, maisha yao yanakuwa mazuri, wenyeji walio wengi wao hawana kazi, wanakuwa na maisha magumu, ujambazi unakithiri na vifo vilivyokuwa havina formula. Kwa hiyo ukiwa ugenini uwe mwangalifu, hujitanui ukaenda kifua mbele mpaka yakaja yakakufika yakukufika. Kwa hiyo na wewe upo duniani, jihesabu kama mgeni, bado hapa sio kwenu. Au kwa maana nyingine, kama hukujihesabu mgeni, au abiri sabili, jihesabu kama ni mpita njia, bado uko njiani. Unakotoka ni mbali na unakokwenda hujafika, uko njiani bado. Kwa hiyo hii safari yetu sisi ni ndefu mno, hatujafika kwenye destination station. Kwa hiyo hapa njiani pia unatakiwa uwe mwangalifu. Huwezi kupita safari ya bara jangwani ukasema hapa nimepapenda, pana kipuu hichi cha maji safi, ardhi yake ina rutuba, mimi nitakaa hapa nijenge. Unamjua mwenye hiyo ardhi? Basi wewe ushapapenda tu ndo ukae, wala si pako, hata mwenyewe humjui. Itakuwa jambo la ajabu sana. Tena wewe hapo useme nimepapenda, uanze kukata miti au uchukue mawe upige chokaa uanze kujenga, wewe utakuwa huna akili sawa sawa. Pahala si pako, mwenyewe humjui, unakokwenda hujafika, kwenu unakotoka mbali. Kwa hiyo njiani huwezi kufanya mambo kama hayo. Kuwa hapa duniani kama mgeni au kuwa kama mpita njia. Kwa hiyo ukitumia formula hiyo, bila shaka utafanya vizuri. Ndio Ibn Umar mwenyewe sasa akawa kajalizia maneno, anasema idha asbahta fala tantadhir almasaa, utakapopambazukiwa na asubuhi, ndiyo mzima sahihi, ushaamka hujambo, lakini usisubiri jioni kwamba una uhakika utafika jioni. Kama sisi vijana wa mjini, labda mtu hoya baadaye basi, maana anasahau kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada.